Rahmatullahi wa barakatuhu, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji chaneli hii bora, chaneli ya Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Leo ni siku nyingine tena tunakutana katika studio yako hii bora kabisa, na kama ilivyo ada na kawaida, ukishamwona Sayyidina Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali yuko pembeni yangu, bila shaka tunataraji kwenda kupata yale makubwa kabisa na faida nyingi kabisa kunako kikazi hichi cha studio hii bora kabisa. Na kama ilivyo ada na kawaida, tunapeleka salam kwa Sayyidina Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, na baada ya hapo tutakwenda kujua leo kuna nini na tunakwenda kunufaika kwa namna gani, na hiyo ndiyo wakati fasaha kabisa wa kukaa tayari kwenda kuyasikiliza hayo mazuri yatakayokuja biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wakati huu ni wakati kwa ajili ya salam na mambo mengine yaendelee biidhnillah. Naam, Sayyidina Dr. Sheikh Yusuf Diwan, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yalla yalla. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam, vipi hali Sayyid?
Wallahi hali namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na hasa ukizingatia pipi ya maajab bado inaendelea kufanya maajab katika maeneo mbalimbali nchini hapa na hata nje ya nchi, hasa kwa wale ambao wamepata fursa ya kuzitumia pipi za maajab.
Naam.
Ni neema tu juu ya neema na mazuri kabisa na taarifa njema kila kukicha biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji, sasa unayo fursa na wewe ya kutumia pipi ya maajabu, kwa sababu matukio mazito mazito yanaendelea kujiri na matukio mazito mazito yanaendelea kujitokeza, na ponyo kwa huruma tukufu wake Allah zinaendelea kujiri, na wale ambao walikuwa hawana kazi sasa kazi zinanyooka, mambo yanakwenda vizuri, utulivu katika ndoa unapatikana, halikadhalika uimara wa mwanamume katika nyumba yake umeimarika vizuri na mambo yanakwenda katika mustawa na hali kwa bora. Una nafasi ya kuipata pipi ya maajabu, bado hujachelewa. Nini unaweza kuipata? Toa maelezo yako kupitia namba hizo na kisha ushauriwe vipi unaweza kutumia pipi hizo za maajabu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kama ilivyo kawaida, leo pia nayo maswali kwa Sayyidina Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali.
Yalla.
Tumeona katika darasa zetu kuwa mashekhe tumepoteza kabisa nguvu za asli, na imefika mahala shekhe anaweza kuambiwa chochote kwa mtu yoyote, akafanya chochote kwa mtu yoyote, na hii ni kwa sababu ya kupoteza nguvu zetu za asli. Sasa mimi nitakuwa leo na swali la kujua kwanza namna gani ambavyo tunaweza kurejesha nguvu zetu za asli kwa maana ya kurudi kusoma, na yapi yanayotakiwa kusomwa ili nguvu zile ziweze kurejea. Lakini pia tunataka kufahamu, je, katika utaratibu wa namna ya kurejesha nguvu au kufanya mambo katika utaratibu wake, tumeona swala limepangiliwa muda wake, kila swala na muda wake.
Naam. Sahih. Sahih.
Je, kuna watu tunataka waweze kufanyiwa jambo wapandishwe hadhi au wapate vyeo, lakini pia kuna watu wanatakiwa kufanyiwa jambo ili waondolewe kule walipokuwa kwenye cheo waje kuwa wa chini.
Sahih. Chini. Sahih.
Lakini pia kuna watu ambao baada ya matukio mazito wanayoyafanya kuritadisha watu, kudhulumu, kuwaibia watu, sasa huyu anatakiwa apelekewe mabalaa. Je, ni nyakati gani, ni siku gani ambazo kwazo zitakuwa ni mwafaka kwa ajili ya kufanya kazi hizi tatu katika hali za aina hiyo?
Tayib. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma as-salatu was-salamu ala khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'an, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin.
Sallallahu alayhi wasallam. Naam.
Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, bila shaka ni kweli kabisa mashekhe wamepoteza nguvu asli.
Naam.
Ilikuwa vigumu sana kumkuta shekhe anadhihakiwa, ilikuwa ni vigumu sana kumkuta shekhe anakabwa na teja, ilikuwa ni vigumu sana kumkuta shekhe anadhulumiwa kiolelaolela tu au kufanywa matendo ambayo hayastahiki katika hali ya aina moja au nyingine.
Naam. Naam.
Na hii ni kwa sababu mashekhe walikuwa na maalumat na ilmu na taaluma, wanajua ni nyakati gani akipita katika majambo husika kwa taratibu zake, Allah subhanahu wa ta'ala atamfanyia yale anayoyataraji kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Naam.
Sasa hapa kuna mambo mawili, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Naam.
Kuna mtu inawezekana akafanya jambo kwa mujibu wa ilmu na likawa kwa sababu kapita katika taratibu za kiilmu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Ilmu. Naam. Naam.
Na hapa ndipo tulipohusiwa sana naye mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala, ambapo amri ya mwanzo inamshukia Bwana Mtume Muhammad ilikuwa ni kuhimizwa katika sala zima la ilmu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Sallallahu alayhi wasallam. Naam.
Lakini nini kilichotengeneza sharaf, ukarimu na utukufu kwa Sayyiduna Adama alayhi salatu wasalam, akawa ni mtukufu zaidi kuwazidi malaika?
Naam.
Ni nini kilichomfanya? Allah anasema wa'allama Adama al-asmaa kullaha thumma aradahum ala almalaika. Allah subhanahu wa ta'ala anasema alimfundisha Sayyiduna Adamu alayhi salatu wasalam majina, akawa anajua majina ya vitu vyote.
Vitu.
Kila nyingine nasema alimfundisha ilmu zote.
Naam.
Allah subhanahu wa ta'ala kamfundisha Sayyiduna Adam alayhi salatu wassalam.
Adam alayhi salatu wassalam. Naam.
Kwa kuwa Nabii Adam kuwa na ilmu akawa ni mbora kuliko malaika, kwa sababu ukiwa na ilmu ukafata taratibu za ilmu namna zilivyo utafika. Unaona mambo yalivyo, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Naam.
Lakini kadhalika njia ya pili, antakuna taqiyan, ni wewe kuwa mcha Mungu. Inawezekana ukawa huna ilmu, lakini we ni mcha Mungu, kwa maana upo karibu sana na Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Wewe ukifanya ukanyanyua mikono kamwambia Mola wangu na kuomba unijalie jambo kadha, litakuwa, kwa sababu wewe upo karibu na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala.
Mwenyezi Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Huyu anafanya kwa ilmu likawa, wewe unafanya kwa ucha Mungu likawa, biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Likawa Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Lakini njia ya tatu ni kwamba mtu yeye ana ilmu na ni mcha Mungu, na huyu ndo mzuri zaidi.
Naam.
Sasa anayo ilmu na ni mcha Mungu, huyu sasa biidhnillah subhanahu wa ta'ala ndiyo mzuri zaidi katika hali za aina kadha biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Cha Mungu zaidi wa ta'ala. Naam.
Sasa baada ya kuwa watu wana ilmu na wanafanya mambo kwa taaluma za kiilmu na mambo yanakuwa, Mayahudi walipoyaona haya wakatuma kundi la watu likaja likachomekwa katika dini tukufu ya Kiislamu ili kuzipiga vita ilmu, ili watu wawe wanajifanyia vitu vya kimbugila mbugila. Kwa nini? Wawe katika ucha Mungu hawapo, katika ilmu hawapo.
Ilmu hawapo,
Wakiwa katika ucha Mungu hawapo, maana yake wanachokifanya hakiwi. Na wakiwa katika ilmu hawapo, kwa maana hawana watachokifanya bila ya ilmu hakiwi.
hakiwi.
Kwa mazingira kama haya ndo Mayahudi wakatutengeneza, na sasa wamefaulu katika sala kama ile. Nenda kwa yule ambaye anayejiita yeye ndio anaishi vile alivyoishi Bwana Mtume Muhammad, wallahi atakuombea dua na haziendi kabisa.
Sallallahu alayhi wasallam.
Kwa hiyo unabaini kwa kipimo cha chepesi kabisa, huyu si mcha Mungu, kwa sababu angekuwa mcha Mungu maana yake dua zake zingekuwa zinafanyaje?
Sio tunakubaliwa,
Zinakwenda. Sasa kwa kuwa si mcha Mungu, basi afanye kwa ilmu, hana ilmu yenyewe, basi matokeo yake tunakuwa dhalili kabisa.
tunasoma
Tumekuwa ni watu ambao tunasoma soma, mtu anaweza kufanywa vitu vya maajabu maajabu, lakini biidhnillah subhanahu wa ta'ala, nataka nitoe maalumat na kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala Iwapo tutapita vizuri katika njia hizi, wallahi mtaona maajabu ya ilmi biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji, sasa kitu kikubwa kabisa ni kuona maajabu ya ilmu, na bila shaka ilmu ndiyo kila kitu. Ukiwa na ilmu basi unaweza kufika pale ambapo ulipokuwa hudhani kama utafika, kwa sababu ya namna ambavyo unaweza kulifanya jambo kwa utaratibu wake na majambo yakaenda na yakawa vizuri biidhnillah. Sasa tunakwenda sasa tukaone ni namna gani, ni siku gani, ni nyakati gani ambazo kwazo zinaweza zikamfanya mwanadamu akawa katika sharafu au pia akawa akashushwa, halikadhalika pia akapata mabalaa mbalimbali. Sasa hapo ndio pazuri sana, kaa tayari kwa ajili ya kwenda kupata utaratibu huu, na wewe sasa uwe tayari kushambulia, turejeshe tena nguvu zetu na mambo yaweze kwenda vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Naam Said, tunaona sasa.
Naam, sahihi. Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, tulipokuwa pale katika chuo cha Ghazal Muslim School, kuna darsa moja tulisoma na tuambia likielezea masala ya almidhia, redio.
Naam. Naam. Naam.
Akasema wa muallimu yumbika ma la ta'lam lam tantaqil fakaanna ra'saka tahlumu. Unaona?
Naam.
Akasema, namkumbuka Sheikh Umar Hamidi Mkunda, Mwenyezi Mungu amrehemu Sheikh wetu huyu, amjaalie Jannat Firdausi nuzulan, Allah ajalie makazi yake iwe ni katika pepo ya Firdaus.
Allahumma amin inshallah.
Anatuambia hii redio ni nini?
Naam.
Akasema wa muallimu, nayo ni kama alivyo mwalimu. Kwa nini? Yumbika ma la taalam, anakueleza kitu ambacho haukuwa unakijua katika hali za aina kadha. Anasema lam tantaqil, hapo ulipo haukutoka kuzifata hizo habari mahala zilipo. Fakaanna raasaka tahlumu, yani namna ilivyo kwa ilmu inayokufata hapo, kama vile unaota vile, lakini kumbe ndio kweli yenyewe. Mwisho akasema ajaban lililmi wa fadliha, anasema ni ajabu sana katika haya yanayosikika. Kwa nini? Kwa sababu ya ilmu na ubora wa ilmu katika mazingira kama haya. Kwa nini? Ilmu ni kitu bora, ilmu ina maajabu, ilmu ina muujiza, ilmu ina utendaji biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Sasa nataka nitoe darsa kidogo, tuone namna gani tutakuwa na nguvu asli biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Nawe ukipita njia hizi, wallahi utaona muujiza wa ilmu kwa namna ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala alivyotuhimiza watu wasome, wafanye vitu kwa maarifa na ilmu katika hali za aina kadha. Ikhwani, ndugu zangu, katika darsa zetu zilizopita, al-akh Sheikh Hussein bin Diwan, tulitazama yani masaa na tukayataja kwa jina la fani.
Naam. Fani.
Tukasema kuna saa inaitwa qamarun, tukasema kuna saa inayoitwa shamsun, tukasema kuna saa inayoitwa zohalun, tukasema kuna saa inayoitwa mushtara, tukasema kuna saa inaitwa marikh na kuna saa inayoitwa zuhura.
Naam. Shams. Naam. Zuhal. Naam.
Tukawa tumepata masaa saba katika mazingira kama haya.
Naam.
Na haya masaa kwa jina la fani inaitwa kaukabun. Ukitafsiri wewe utasema nyota, lakini makasidi hapa ni nyakati biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Kwa wenye fani, kwa wenye fani.
Hii ni kwa wenye fani zao biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Fani yao. Wa ta'ala. Naam.
Lakini katika mazingira kama haya biidhnillah subhanahu wa ta'ala, tunataka tukatazame, kuna mtu inawezekana yeye akawa nyakati zake muwafaka katika majambo yake ni wakati unaoitwa qamarun. Tunakwenda vizuri hapo?
Naam.
Ni wakati ambao unaoitwa qamarun.
Qamaru
Qamarun ni nini? Ni muda wa saa, yani ni muda ambao unakwenda kwa muda usiopungua dakika 60.
60.
Lakini hapa kuna vitu vinavyoitwa daraja. Kuna daraja ndefu, kwa maana zile nyuzi, alafu kuna daraja fupi, alafu kuna daraja ya wastani katika mazingira kama haya.
Naam. Fupi.
Mimi nitapita ile ndefu kwa leo, alafu hizi fupi fupi ambazo zinatumia dakika tatu tatu tutakwenda kuziona, Alafu katika hizi qamar, kwa maana ule muda wa saa nzima katika zile daraja za mutawasita, tutakwenda kuona dakika 30, 20 za mwanzo, 20 za pili, 20 za tatu zimebeba nini hizi katika mujibu wa haya masaa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Naam.
Alafu hizi dakika tatu tatu, kila dakika tatu daraja moja, dakika tatu daraja ya pili, dakika tatu daraja ya nne. Je, zinaendaje mpaka tunakuja kupata shartin, batin, tharaya, dabran, haqa, hana, dhari'u, mpaka tunakuja kupata arrasha kule katika mazingira kama haya, na namna zinavyokwenda zikiungana baina ya alkawakib walburuji.
Naam.
Tunakwenda vizuri baina ya nyakati za saa na nyakati za masiku.
Tutaenda vizuri
Ukisema buruj kwa mujibu wa lugha tunakusudia masaa 24 ya siku, ndiyo maana yake, na sio kitu kingine kama jinsi ambavyo wanavyopandikizwa baadhi ya watu na kuambiwa hapa kuna ushirikina, hapa kuna kufru, sio hapa kuna shirki.
na nne.
Hakuna cha shirki, hakuna cha kufru, wala hakuna cha uchawi hapa. Hizi ni ilmu za kawaida ambayo mtu yote akiwa nazo akapita katika njia hizi, majambo yanakwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Kwa mfano, na hapa kuna baadhi ya vitu al-akh Sheikh Hussein bin Diwan nitavieleza, lakini kidogo nitaweka mabano.
Naam. Naam.
Kwa kuweka mabano na maana hii,
Naam.
wakati fulani nilikuwa mimi nafundisha pale nyumbani, nilikuwa nafundisha wanafunzi wangu, akiwepo mtu mmoja anaitwa Hamisi Suleiman, akiwepo mtu wa pili anaitwa Mambo Kadogo, na mtu wa tatu akiwa anaitwa Uthmani Kitenja.
Naam. Naam.
Nilikuwa nimekaa nao mimi nawafundisha hizi fani.
Naam.
Pembeni alikuwa amekaa mzee wangu, mzee Mshindo Diwani, kakaa pembeni anasikiliza pale wakati darsa mimi naendesha pale.
Naam.
Tulipomaliza pale, walipoondoka akanita mzee, akanambia njoo. Nikasogea, akanambia hizi ilmu unazotoa kuwafundisha hawa umeshawatazama kama wanafaa kupewa? Unaona swali hilo?
Naam.
Umewatazama hawa wanafaa kupewa ilmu hii? Nikamwambia kwa nini mzee? Baba akanambia kwa sababu hizi ilmu ni ilmu ambazo zinahitaji ukae na mtu kwa muda mrefu.
Naam.
Mtazame akhlaqi zake, tabia zake zipoje. Mtazame uvumilivu wake upoje.
Naam.
Heshima yake ipoje. Ukiridhika naye ukaona ana heshima nzuri, ana adabu nzuri, lakini kadhalika mvumilivu, lakini kadhalika msikivu na muelewa. Huyu ukiridhika naye katika mazingira kama hayo, mpe ilmu. Lakini kama itakuwa ni tofauti, usije ukafanya vitu vya namna hiyo. Nikamuuliza mzee kwa sababu gani? Akasema sababu ni hii, mara nyingi sana watu wana tabia mbaya sana. Unamsomesha kitu cha manufaa yake mwenyewe, baadaye anataka ajaribu alichokisoma kwako wewe mwenyewe. Ndio watu wengi wanakuwa katika mazingira kama haya.
Naam.
Ni kweli. Na leo sisi tunatoa darasa hizi, kuna mtu mwingine anakufuata shekhe katika simu, katika message au voice au nini, naomba unifundishe kitu fulani, akaona imechelewa kujibiwa, basi yeye anakuja anasema kama hutaki acha bwana. Sasa kuna mwanafunzi hapa wa namna hiyo, huyu ni mwanafunzi
Hamna. Katika vigezo kwanza hayumo.
hayumo kabisa na hafai kabisa kupewa, na hata akifanyia kazi hivyo, maadamu ni mwanafunzi asiye na adabu, havifanikiwi kwa sababu havina ridhaa ya mwalimu.
Naam.
Katika mazingira kama haya sisi tunakwenda vizuri.
Tunakwenda vizuri.
Kwa hiyo ni muhimu sana kuwa makini. Kuna ilmu zingine inabidi tuzitoe, tuache sehemu. Mtu akitaka tumtazame kwanza nidhamu yake, adabu yake, uvumilivu wake, ndio tunaweza tukammegea hapa pako hivi, pako hivi, pako vile.
Naam.
Mwingine anataka kuwa yeye ni mwanafunzi, lakini anataka ile alif b, yeye anakuambia ye wasalam. Maana yake sasa unabaini kumbe nafundisha mwanafunzi mwenzangu, mwalimu mwenzangu, unaamua kuachana naye.
Mwalimu mwenzangu.
Katika wewe fuata utaratibu unayofundishwa na mwalimu huko, yeye wasalamu mtafika tu.
Naam.
Kama wewe ushajua yeye na wasalamu, sasa kuna haja gani tena wewe kujibu?
Salam. Basi wewe unajua tumalize.
Wewe unajua. Sheikh wangu mmoja pale Kinondoni aliwahi kunambia, akasema mdomo unaweza kukusaidia ukapata, na mdomo unaweza ukawa ni sababu ya wewe kukosa.
Kukosa.
Kuna wakati mwingine kuongea sana kunamfanya mtu akupotezee, aone huyu sio.
Na kuna wakati mwingine kukaa kimya sana panapotakiwa kusema, mtu inawezekana akaona huyu sio vile vile.
Sio.
Kwa lazima ujue wapi panatakiwa niseme, wapi panatakiwa nikae kimya, wapi panatakiwa niwe hivi na wapi, lazima ujue zile amakini zake, mambo yatakwenda sawa biidhnillah.
Na hizo pia ni nyakati na maeneo.
Sahihi. Naam, sasa naingia kwenye ilmu.
Naam.
Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, leo tunataka tukamtazame.
Naam.
Sitaki kutoa mfano wangu wala sitaki kutoa mfano wako, natoa mfano wa mtu mmoja anaitwa Ahmad. Ahmad huyu tukitaka tujue sasa kaukabu yake ni nini, wakati wake ni nini, lakini kadhalika shida yake ni nini, lakini ni vipi tunatatua tatizo lake biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Ni nini? Naam.
Tunachukua Ahmad, alif katika qaimat hurufi al-abjadia ni harfu namba 1.
Naam.
Mim he katika qaimat hurufi al-abjadia ni harfu namba 8, na mim nayo ni harfu namba 40, na dali ni harfu namba 4.
8. Naam. 40.
Ukijumlisha hisabu inakuja namba 53 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
53. Naam.
Baada ya kuja namba 53 tunaigawanya kwa 12.
3.
Nini maana ya 12? 12 maana yake tunagawanya katika vitu vinavyoitwa alkawakib, katika zile kaukab, lakini kadhalika katika zile wanaita alburuj, viguzo maalum. Alburuj tukigawana katika viguzo maalum, maana yake vinavyotembea na vitu vinavyoitwa kawakib.
Naam.
Hii 12 maana yake itaingia mara 4, yani tutapata 4 na itabaki namba 5.
5. Naam.
5 maana yake nini? 5 maana yake ni buruj, ni sehemu au ni siku maalum inayoitwa Al-Asad. Hii ni jina la fani. Ukisikia Al-Asad sio simba.
Naam.
Kuna watu wanatafsiri Al-Asad simba. Al-Asad ni siku maalumu. Hii ni kinaya katika majina ya fani katika mazingira kama haya.
Naam.
Sasa kwa kuwa ni Asad, Asad maana yake ni tunaikusudia ni siku ya Jumapili. Maana yake namba 5 ni Asad kwa bwana mkubwa Ahmad, ambayo tunaizungumza siku ya Ijumapili, masaa 24 ya siku ya Ijumapili biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Jumapili. Jumapili. Naam.
Tunachukua nia. Nia yake nini huyu bwana? Madhlumun, amedhulumiwa huyu bwana Ahmad, tunataka haki yake irudi mikononi mwake biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Tunaangalia mim ni katika qaimat hurufi al-abjadia ni harfu namba 40, dhwe nayo ni harfu namba 900, lam nayo ni harfu namba 30, wau nayo ni harfu namba 6 na mim ni harfu namba 40.
40. 900. 30. Namba 6. Namba 40.
Ukijumlisha hisabu inakuja namba 1016.
1016.
1016 unaigawanya kwa 12 inakuja 89, inabaki moja. Hii moja iliyobakia maana yake ni nini? Madhlumun. Maana yake ni nini? Madhlumun inakwenda katika kitu kinachoitwa alhamal. Alhamal maana yake ni siku ya Ijumaa nne biidhnillah subhanahu wa ta'ala, masaa 24 ya siku ya Ijumaa nne.
24.
Tunachokifanya tunachukua ile 5 na kadhalika biidhnillah subhanahu wa ta'ala tunachukua na ile moja ambayo 5 ni kwa Ahmad na moja ni katika madhlum.
Naam. 1. Naam. Naam.
Tukijumlisha tunapata namba 6 katika hali za aina kadha biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
6.
Kisha baada ya hapo tunachukua ile 89 tunajumlisha na ile 6, jumla inakuja namba 99 katika hali za namna hii.
99.
Nini maana ya 99? 99 ukifanya kwa 12 inakuja namba 3, ndiyo hisabu itakayobakia.
Naam.
Ambayo nini maana ya kubaki namba 3? Maana yake ni hali ifuatayo. Andika sasa hapo, ndio tunaanza katika ilmu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Vipi tunarejesha nguvu zetu za asli, mambo yanaendaje? Huyu bwana Ahmad sasa imedondoka katika namba 3 ambayo tunaita Katika namba tatu ambayo bila shaka namba mbili, si namba tatu, namba mbili, ambapo katika hii namba mbili kimaarifa tunaita athaurun.
Namba 2. Naam.
Tukisema athauru maana yake tunaizungumza siku ya Ijumaa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Kaukabuhu alqamar. Huyu bwana Ahmad nyakati au muda wake ni muda unaoitwa qamar. Katika mazingira kama haya, muda wa dakika 60 inayoitwa qamar ndiyo muda wake muwafaka.
Qamar.
Sasa sharafuhu fi darajati thalithat min burji athauri, sharafu yake huyu Ahmad, kama tunataka tumpaishe, tumpandishe labda hadhi, tumpandishe cheo, tumpandishe katika sehemu ambayo sisi tunaitaka awe katika hali za namna hiyo, sharafu yake inapatikana katika siku ya Ijumaa, yani katika thauri, katika mazingira kama haya.
Naam. Naam.
Ukisikia thauri ndio siku ya Ijumaa, kwa watu wa fani wanaelewa katika mazingira kama haya. Lakini kwa kuwa yeye kaukabu yake ni qamar, hubutuhu fi burji al-aqrab, yani kushuka kwake anashuka katika sehemu inayoitwa Aqrab, kwa maana siku ya Jumanne. Siku ya Jumanne kama tutahitaji kumshusha Ahmad, kumtoa katika uraisi mathalan, au kumtoa katika uwaziri, au kumtoa katika madaraka fulani, au kumtoa katika eneo fulani, tunataka tumshushe huyu, ashuke awe kikuruti, hana kitu tena.
Naam.
Tunachofanya tunamsubiri ndani ya siku ya Ijumanne biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
4.
Lakini wabaluhu fi buruji aljadi, lakini kadhalika wabali zake, labda huyu mtu ni hatari, ili sisi tuwe salama ni yeye aumwe, ili sisi tuwe salama ni yeye akimbie mji, ili sisi tuwe salama ni yeye aondoke hapa alipo.
Naam.
Hizi ndo zinaitwa wabal, mabala yake, matatizo yake. Tukitaka ayapate haya, lazima tuyasubiri katika siku ya Jumamosi, katika hali za namna hii. Hii qamar tunaipataje katika nyakati hizi? Biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Hapa ndipo mahala ambapo Mayahudi walipopatazama wakaona Waislamu wanajua vizuri kutumia nyakati zenye kuleta matokeo na majibu yalokuwa bora kabisa kwa mujibu wa ilmu, wakapandikiza watu, wakazipa ilmu hizi majina mabaya mabaya na wakaanza kuzipiga vita.
Naam.
Sasa tumekuwa kwenye uchamungu hatupo, kwenye ilmu hatupo, tumekuwa tupo tupo tu katika mazingira kama haya.
Hatupo kwenye ilmu, hatupo.
Allah atujalie kila la kheri na mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Hapa kuna aujuhi tatu.
Naam.
Hizi aujuhi tatu hizi al-Akh Sheikh Hussein bin Diwani zina maana sana sana, lakini zinahitaji utulivu wa kutosha biidhnillah.
Naam.
Hizi tutazisoma kupitia katika ubao na watu wataelewa katika hali ya aina kadha biidhnillah.
Naam.
Lahu sa'atul ula min yaumi ithnain. Hii saatul qamar kwa Ahmadi ambaye kaukabu yake ni qamar, hii sasa inapatikana saa 1 katika siku ya Ijumaa tatu, saa 1 asubuhi siku ya Ijumaa tatu. Wa min lailatil jumaa, na tunaipata tena qamar katika usiku wa Ijumaa, saa 1 ya usiku wa Ijumaa, saa 1 siku ya Ijumaa tatu mchana na saa 1 ya usiku wa Ijumaa tunapata saa inayoitwa qamar biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Ijumaa. Qamar.
Kamari hii ya saa 1 ya Ijumaa tatu na saa 1 ya usiku wa Ijumaa, hii ni kwa majambo gani?
Naam.
Jambo lolote? La tasluhu li a'mali almahabbati, hii inafaa kutengeneza majambo ya kimahaba, majambo ya kimapenzi, majambo ya kimahusiano yalokuwa mazuri.
Naam. Naam.
Wala yu'mal fiha shay'un siwa dhalik, na wala pasifanywe katika kamari hii ya saa 1 ya Jumatatu na saa 1 ya usiku wa Ijumaa, ila yafanywe haya tu, matendo haya.
Naam.
Una watu unataka kuwaunganisha katika sala la kindoa, fanya dua zako, taratibu zako, kwa hisabu zake na maalumati yake, haswa kwa wale ambao kaukabu zao ni qamar. Hapa tunakwenda katika mustawa uliokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Lakini Wasaatu thaminatu minha, na sana minhuma, na saa 8 katika siku hizo mbili, kwa maana saa 8 ya mchana wa siku ya Jumatatu na saa 8 ya usiku wa siku ya Ijumaa. Napo pia kunapatikana saatul qamar.
Saa
Saa hii inaitwa nini? Qamar.
Qamar.
Biidhnillah subhanahu wa ta'ala, yu'mal fiha lizawaj. Hapa ufanywa majambo yanayoshughulika na masala ya kindoa.
Naam.
Kuna watu ndoa zao hazitulii, hapo ndipo ufanywa majambo yao. Itafute qamar iliyokaa saa 8 ya siku ya Jumatatu, au itafute qamar iliyokaa saa 8 ya usiku wa Ijumaa.
Ijumaa.
Hapo tengeneza jambo litakalo suluhu baina ya ndoa katika hali ya aina kadha. Walikadhalika lisulhi baina almutabaghidain, hata kutengeneza sulhu baina ya waliogombana katika hali ya aina kadha biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala.
Kuna watu wamegombana, wana hali mbaya.
Naam.
Sasa unataka utengeneze jambo sulhu ipatikane, tafuta kamari ya saa 8 siku ya Jumatatu, tafuta kamari ya saa 8 usiku wa Ijumaa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Ya saa 8 siku wa Ijumaa.
Al-Akh Sheikh Hussein bin Diwan, naona sasa hapo unakaa vizuri.
Nakaa vizuri. Naam.
Tayib. Lakini wasatu al-khamisa, na saa 5 min yaumi thulatha, ya siku ya Ijumaa nne, saa 5 ya siku ya Ijumaa nne, wa min lailati sabti, na saa 5 ya usiku wa Ijumaa mosi.
Jumamosi.
Je, kamari hizi zinafanywa nini? Maana saa 5 ya siku ya Ijumaa nne unapata saa inayoitwa qamar.
Qamar.
Lakini kadhalika na saa 5 ya usiku wa Ijumaa mosi unapata saa inayoitwa qamar.
Qamar.
Hizi kweli kamari hizi zinaenda sambamba na zile? La, wa hiya madhmumatun la yu'mal fiha shay'un. Nyakati hizi sio bora sana, hazifai, usifanye chochote kwa sababu hakuna kitachobadilika katika mazingira kama haya.
Naam.
Ni sawa uchukue mazao kalime katika wakati ambapo si wa masika, unafeli.
Yatauza.
Mahindi ukapande katika wakati wa jua kali, umefeli. Basi ndio sawa na wakati huo katika mazingira kama haya.
Allahu akbar.
Lakini asatu thaniyatu ashara, saa 12 minhuma, ndani ya masiku hayo, kwa maana siku ya Ijumaa tano saa 12 jioni, lakini kadhalika na usiku wa Ijumaa mosi saa 12, tawaqafa lilbughdati walfirqati washururi warrajim.
Naam, naam.
Hapo sasa madhmumatun. Kwanza hizi kamari zinazopatikana katika nyakati hizi ni hatari, hii ni sumu.
Naam.
Lakini hatari ya tawafaka, zinakubaliana sana nyakati hizi saa 12 katika siku ya Ijumaa nne, yani 12 jioni ya siku ya Ijumaa nne na saa 12 usiku wa Ijumaa mosi biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Hizi ni kamari ambazo zinashughulika lilbughdha, kwa kutengeneza bughdha, chuki. Kuna maadui umewaona wameungana, na wakiungana wanakuwa na nguvu, na wakiwa na nguvu wanaweza kukudhuru. Unatengeneza chuki baina yao, wanaanza kupambana wao kwa wao, wewe unanusurika biidhnillah.
Wenye.
Hii hufanywa siku ya Ijumaa nne saa 12 ndio unaipata kamari inayodili na hayo, au usiku wa Ijumaa mosi saa 12 ndio unadili na masala hayo. Walfarqa, na hata kutenganisha baina ya watu. Kuna watu wamekusanyika katika maasi, kazi yao wanafanya maasi.
Naam.
Sasa hawa unataka biidhnillah subhanahu wa ta'ala kuhakikisha kwamba unafanyaje, unatenganisha waachane na yale maasi.
Unatenganisha.
Labda kuna mtu kazi yake anazini na dada yako, anazini na ndugu yako, na wewe upendi kile kitendo, kinakukera, kinakuudhi. Sasa unaweza kuwafarikisha wale ukawatenganisha biidhnillah, majambo yakaenda vizuri. Washururi warajmi, na hata shari za aina mbalimbali. Mpelekee mtu mzigo acheze nao.
Naam.
Ni nyakati hizo warajim, na hata zile rajim. Rajim maana yake ni nini? Mathalan, kuna mtu amekudhulumu. Baada ya kudhulumu sasa unamfanyia katika aukati hizo, kila anapokaa ataona anapigwa mawe, Ataona anachapwa bakora, ataona basi, ataona mauzauza, ndio zinaitwa rajmi. Hizi hufanywa katika kamar inayopatikana Jumanne saa 12 na usiku wa Jumamosi saa 12.
Jumatatu, Jumanne saa 12, naam, usiku wa Jumamosi saa 12.
Hapo ndipo mahala penye majambo yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Allahu subhanahu wa ta'ala. Naam.
Lakini wasaatu thania min yaumi al-arbia wa min lailati al-ahad, na saa 4, saa 2 min yaumi al-arbia, katika siku ya Jumatano, wa min lailati al-ahadi, na saa 2 ya usiku wa Jumapili.
Jumapili. Naam.
Wa hiya madhmuma, kamari zinazokaa katika namba hizi hizi hazifai tena.
Naam.
Madhmuma la yumal fiha shay'un abada, usifanye kitu. Ukianzisha mahusiano utaishia kulia, ukianzisha kazi utaishia kwenye hasara.
Naam.
Basi chochote utachokianzisha katika nyakati hizi hamna jambo. Ukifanya dua haiendi, ukifanya mambo hayawi katika mazingira, mipango haikamiliki katika mazingira kama haya.
Mipango. Naam.
Wasaatu tasiatu minhuma kadhalika, na saa 9 ndani ya siku ya Jumatano, lakini kadhalika na usiku wa saa 9 katika usiku wa siku ya Jumapili pia hazifai.
Naam. Ijumaa. Naam.
Ni kamar zilizokaa katika namba mbaya biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Takuja kuziona al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan tapoanza kusoma muqabala, muqarana, tarbi'i, tathlithi, tasdisi zile, ndio utakuja kuona majambo namna yanavyokwenda katika hali za aina kadha.
Naam. Naam.
Lakini asatu sadisa min yaumi alkhamis, lakini saa 6 katika siku ya Alkhamis, wa min lailati lithnain, na saa 6 katika usiku wa siku ya Jumatatu, yasluh likulli ma yurad.
Naam. Naam.
Hapa mambo mengi sana yakifanywa yanamea, yakifanywa yanafanikiwa katika mazingira kama haya.
Naam.
Watunasib lisafari fil barri wal bahr, na hata kuanzisha safari, kufanya dua kwa ajili ya wanaotaka safari kwenda Ulaya, kwa ajili ya wanaotaka safari kwenda Arabuni, kwa ajili ya wanaotaka safari.
Naam. Naam.
Basi inshallah pakifanywa majambo yao hapa, mafanikio yao yatakuwa kwa wepesi zaidi biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam wa ta'ala. Naam.
Lakini asaatu alashiratu wa athaniyatu walashira, lakini saa asaatu thalithatu walashira min yaumi aljumaa, lakini saa 3 na saa 10 katika siku ya Ijumaa, kamari inayopatikana katika nyakati hizi, wa min lailati lithnaini, lakini kadhalika na usiku wa siku ya Ijumaa tatu, kwa maana saa 3 usiku na saa 10 usiku katika siku ya Jumatatu, wa huma manhusatan yu'mal fiha lilfarqati walbughdati wanaqla.
Naam. Tatu. Naam.
Hizi saa ni kwa ajili ya mambo mabaya mabaya. Hapa sasa hufanyika majambo kwa ajili ya farqa, kutenganisha, lakini hufanyika mambo kwa ajili ya bughdha, kutengeneza chuki baina ya watu ambao wamekusanyika katika maasia, wanakla, hata kuwahamisha baadhi ya watu wahame, waondoke, wakuachie mji ukae kwa amani na salama biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hufanywa saa 3 au saa 10 katika siku ya Ijumaa, lakini kadhalika na hufanywa usiku wa siku ya Jumatatu, kwa maana saa 3 usiku na saa 10 usiku.
Tatu wa siku. Naam. Saa 10 usiku.
Lakini saa sabia, saa 7 min yaumi sabt, katika siku ya Jumamosi, wa min lailati al-arbia, na saa 7 usiku wa Jumatano, tawafaqa lirruaf walinazifi walisaqmi.
Naam. Jumatano. Naam.
Hapa sasa ni mujarrab sana kwa ajili ya watu ambao wana maradhi na matatizo mbalimbali. Lirruaf, yanatokwa na damu sana puani, walinazif, na wale kina mama wanaomwaga damu sana, walisaqmi, hata mambo ya maradhi maradhi. Kuna mtu pia unaona kwa position alipo, labda mathala kuna kesi mahakamani na unaona mtu fulani ni mwiba katika kesi hii, akiwepo yeye jambo langu mimi limefeli na nitaingia katika matatizo makubwa.
Naam. Ni tatizo. Naam.
Sasa jambo la msingi ni nini tufanye? Kuna uwezekano wa kupewa kitu kinachoitwa asaqam, maradhi ya muda, akaumwa ili asiweze kuhudhuria katika jambo, katika kesi ambayo ingeleta matokeo mabaya upande wako kama yeye angekuwa yupo katika mazingira kama haya.
Uwepo. Naam.
Basi baada ya kufanyika hilo, basi yeye atalala kitandani siku hiyo, hatoweza hata kunyanyua mguu. Kesi ikishaisha kule, mzima wa afya, na mambo yanaendelea katika mazingira kama haya.
Allahu Akbar.
Al-Akh Sheikh Hussein bin Diwan, ndo maana mzee Mshindo alisema mtazame wa kumpa.
Hatari sana.
Hizi ilmu ni hatari. Tunakwenda vizuri eh?
Naam.
Lakini asatu rabia, saa 4 min yaumi al-ahad, siku ya Jumapili, wa min lailati al-khamis, na saa 4 usiku katika usiku wa Alhamisi, la tasluh liamalin, kwa matendo mazuri haifai.
Naam.
Wa yukrahu fiha albay wa shara, na wala usifanye masala ya dua au taratibu za kibiashara, usifanye, utafeli katika mazingira kama haya. Siku gani hiyo?
Siku ya Jumapili.
Tunasema saa 4 siku ya Jumapili.
Jumapili. Naam.
Masala ya kibiashara achana nayo, usifanye kabisa hapo. Lakini wa min lailati alkhamis, na saa 4 usiku wa Alhamis, masala ya kibiashara achana nayo. Na mara nyingi sana ukifuatilia saa hii utakuta wanaofumaniwa sana hapo katika nyakati hizi.
Naam.
Allah tunusuru katika hali za aina kadha.
Allahu Akbar. Allahumma amin.
Naam, lakini asatu alhadi ashara minhuma, na saa 11 katika masiku hayo, kwa maana siku ya Jumapili na usiku wa Alhamisi, tawafaqa li amali talasimat.
Alhamis.
Hapa sasa ni muhimu sana kwa wale wataalamu wa masala ya uhandisi, masala ya majengo, ramani na mfano wa haya.
Naam. Mani. Naam.
Hapa wakifanyiwa haya majambo yanakwenda. Kumbuka Al-Akh Sheikh Hussein bin Diwan pamoja na ndugu yangu ambaye yuko makini sana na daftari yake na kalamu yake, na mambo yakienda katika hali ya aina kadha. Saa zote zilizozitaja tumezitaja ni qamar, ni saa inayoitwa qamar.
Qamar.
Na saa hii qamar, haya ndiyo matendo ambayo yanatakiwa wewe ufanye ndani yake. Lakini ni kwa nani? Ni kwa mtu ambaye kaukabu yake ni qamar, ambao sharafu yake inapatikana katika thauri, hubuti yake inapatikana katika al-aqrab, lakini wabali yake inapatikana katika jadi, katika mazingira kama sasa. Tunawatafutaje hapa katika wabalu, sharafu, hubut?
Sharaf, hubut,
Alafu kisha tunapataje wajhu ula, wajhu thania na wajhu thalitha? Tunapataje yani wajihi wa mwanzo, wajihi wa pili na wajihi wa tatu?
wajihi wa pili na wajihi wa tatu. Naam.
Lakini alwan, zile rangi sasa muwafaka kwa majambo husika zinakuwaje? Bukhuri, yani unapofanya pale unabukhuria nini katika mazingira kama haya? Hili ndio darsa lijalo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunatoa darsa hizi ili ufanye wewe mwenyewe.
Mwenyewe. Naam.
La utataka sisi tukufanyia, alhamdulillah, tuna uwezo wa kufanyia mahala popote duniani tunakuja, maadamu uweze kugharamia msafara ufike mpaka kwako, utafika na mambo yatafanyika kwa umakini wa hali ya juu, na tukitoka hapo matunda yameonekana biidhnillahi alkarim.
Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji, namna darsa limekwenda vizuri kabisa, na nadhani we pia umenufaika na umefurahika baada ya somo zuri kabisa. Na mwisho kasema Sayyid Dr. Sheikh Yusuf Diwan kwamba mahala popote duniani ukitaka kufanyiwa utafanyiwa, lakini kubwa zaidi fanya mwenyewe, lakini ukitaka kufanyiwa gharama hautazikwepa. Na namna jambo lilivyo, wewe unatakiwa ufate taratibu zinavyotaka, sio wewe ufae, yani tiba ikufate wewe unavyotaka. Ukifanya hivyo umefeli na jambo lako halitakuwa. Ukipewa taratibu ni kadha kadha kadha, ni wewe kufanya tu, ndiyo njia sahihi ya kuyaendea majambo yetu katika hali iliyokuwa bora biidhnillah, na kheri zikapatikana. Kwa hivyo kubwa zaidi ni wewe kufanya katika utaratibu huo kwa nyakati hizo, lakini nikupe angalizo kwamba hapa tumemwona ni Ahmad na ndio imekuja katika nyakati ambazo zinaonyesha ni Qamar. Kwa hivyo wewe usidhani kwamba kila Ahmad lazima aje katika mfumo huo, hapana.
La.
Anakuja katika taratibu tofauti tofauti na nyakati pia tofauti tofauti na siku tofauti. Kwa hivyo hapo ndipo pagumu mno, ndiyo maana watu wengi wakazipiga vita wakasema hazifai, ni shirki, kufuru. Hali kadhalika pia hazitakiwi kuwepo kwa sababu ni ngumu, kwa lugha nyepesi ni ngumu sana. Kwa hivyo ukitaka unaweza kufanyiwa, lakini gharama lazima ugharamike. Hapo jambo litakwenda vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Nasema kwamba darsa hili limeishia hapa, bado kuna mambo mengi yanatakiwa kwenda ndani yake tukayajue, ikiwemo je, kuna vitu gani vinatakiwa viandaliwe ndani ya ufanyaji wa majambo haya kwa nyakati hizo, kwa siku hizo, ni nini na nini? Hapo ndo pazuri. Endelea kuona sisi ili ukabaini, je, nikikusanya kipi hichi na hichi na hichi, nikichukua nikiunganisha, basi nina uwezo wa kumshusha fulani, na uwezo wa kumpanisha fulani, na uwezo wa kumtia mabalaa, maradhi na kumhamisha, hali kadhalika pia kumpa sauti akisikia wewe umedhulumu, rudisha ulichodhulumu.
Sahihi.
Hapo ndipo pazuri sana. Sasa Tunakwambia darasa hili ndiyo limeishia hapa na ndiyo mwanzo na mwendelezo wa darasa lijalo kuanzia hapo lilipoishia na kwenda tukajue zaidi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwambia baki na sisi, chaneli yako hii bora ya Sheikh Yusuf Diwan, na mwingine pia mwalike. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.